Mwenyekiti wa mkuu wa shule za sekondari nchini John Awiti anaunga mkono maagizo mapya yaliyotolewa hapo jana na waziri wa elimu ili kupunguza kesi za wanafunzi kudanganya katika mitihani ya kitaifa ya KCPE pamoja na KCSE. Maagizo haya yatahakikisha kuwa siku za mhula zitabadilika ili kuhakikisha wanafunzi wanafanya mitihani yao bila vizuizi vyovyote.
The proposal that there is change on term date is not going to affect anything because we have retained the total number of weeks that the teaching and learning should take place in school. And what we wanted to do is that the exam for the Form 4s in particular should be done when the rest of the students are out, so that it's easy to manage without any other influence that may come because of the number. We also want that to be done like that so that we create space. Most of our schools, sometimes you find they are just single classes for the student. So when the candidates are there and there is always a requirement for spacing to be done, it becomes a bit of an issue. So what is happening here is that the forms 1, 2, 3 will open school early when the Form 4s are still at home. So they will finish their curriculum, they will finish their syllabus before the exam starts. So once the exam starts, the rest of the students will be at home to give the teachers, to give the invigilators and everybody else a chance only handle the student at school without any other third party getting involved here.
Na mtazamaji, tuelekee kwenye ile kesi inayosikiza ama jopo linalosikiza kesi ya jaji mkuu katika mahakama ya juu zaidi Philip Tunoi, na hii leo ilikuwa ni zamu ya makarani wa jaji Tunoi na wa gavana Evans Kidero ambao walifika na kutoa ushahidi wao mbele ya jopo linalomchunguza jaji wa mahakama ya juu zaidi nchini Philip Tunoi. Watatu hao walikana kumjua Geoffrey Kiplagat kabla ya kuonekana kupitia vyombo vya habari. Makatibu wote wa Tunoi pia walikana kuwa mchunguzi mkuu katika idara ya mahakama Kennedy Bidali hakuweza kufika katika afisi zao na kuwaelezea kuhusu sakata hii na kile ambacho anachokifahamu kabla ya kufikisha ushahidi wake mbele ya tume ya JSC.
Do you deal with requests or applications for employment at the Nairobi County Government?
No, I don't.
Have you ever received papers from that gentleman in the screen in respect to his employment?
No, I haven't.
Has he ever called you? Have you ever had any dealings or interaction with him?
I don't remember talking to him.
Especially during the month of September 2014 or around that time?
I don't remember talking to him.
Never at all.
I don't remember.
Okay. Has your boss, the governor, ever given you any instructions in respect of that gentleman?
No.
To receive any documents? That he was expecting any documents from him?
No, he has not.
Mr. Michael Njeru had been to the governor's office on the 1st of September.
Sorry?
You would not be able to say whether he did or he didn't.
I cannot remember seeing him on that day.
On what day do you remember seeing him?
I've never seen him.
Then would he be one of Would he be one of those?
coming to the office?
You say some go through you, some don't. Would he be the one in that category who don't go through you and still see the governor?
It could be.
Could be.
Yes.
So if he brought Kiplagat there and didn't go through you, that is possible.
It could be possible.
Yeah.
Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na naibu wa Rais William Ruto ameanzisha ziara ya siku tatu katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa zilizoko kaskazini mashariki ya Kenya. Ziara hiyo ilianza na Rais Kenyatta kuzuru na kukagua miradi ya maendeleo katika sehemu ama kaunti ya Mandera mapema hii leo, ikiwemo barabara kutoka sehemu ya Ramu kuelekea Wargadud, ambapo baadaye mchana huu alianzisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Wargadud na hata kuanzisha ujenzi wa barabara ya Ramu ambayo inaelekea katika kaunti ya Mandera. Hapo kesho rais na msafara wake unatarajiwa kufungua taasisi za mafunzo ya afya ya Wajir na kuinua hadhi ya hospitali ya Wajir huku akianzisha miradi miwili muhimu ya elimu. Siku ya Jumamosi, Rais Kenyatta anakamilisha ziara yake katika kaunti ya Garissa ambako ataanzisha miradi ya ujenzi wa barabara mbalimbali, ukaguzi wa miradi Wakazi katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamefanya maandamano ya amani wakipinga kuchipuka kwa makundi haramu sawa na kile ambacho wanakitaja kuwa siasa za fujo. Tayari wakazi hao wamewasilisha ombi rasmi kwa mkuu wa polisi Joseph Boinnet wakimtaka kuanzisha uchunguzi dhidi ya makundi hayo. Cecilia Wakesho na taarifa hiyo. Naam, kumradhi mtazamaji, kidogo kuna matatizo hapo ya kiufundi, lakini yanaangaliwa na taarifa hizo tutakuletea baadaye. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mamia ya wakazi katika eneo la Mau, mtaa wa Kipkaren, watalazimika kulala nje baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kubomolewa kwa madai ya unyakuzi wa kipande cha ardhi na jamaa mmoja ambaye aliyekuwa amewauzia kinyume cha sheria. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Maskini wanatizama jasho lao likiharibiwa na matingatinga haya ambayo hayana huruma. Kisa na maana,
Wakati nilikuja huku nikapata nyumba hapo chini ya mto, sikuwa najua kwamba hiyo nyumba haitakani ikuwe pale. Sasa wakati walileta summon wakapea landlord, hakutuarifu kwamba hizi nyumba zinatakana zibomolewe tuhame. Aliacha tu tukaendelea kukaa. Wakati tumekaa tumeshutukia tu maaskari wamekuja, watu wanabomoa manyumba. Sasa hata hatuna mahali pa kwenda saa hii.
jamaa hawa walitapeliwa kwa zaidi ya miaka 6 na jamaa mmoja sugu wa utapeli ambaye alidaiwa kwamba ndiye mmiliki wa kipande hiki cha ardhi.
Ona serikali, mimi naomba nyumba yangu vile nilikuwa pale katikati, nilikuwa naenda town.
Kama amesema tu.
Mimi kidogo nikasikia ndio nyumba imebomolewa. Na kitu mwenye nimeokoa tu viatu. Na mimi nilikuwa naomba wanirudishie nini? Wanirudishie tu kitanda na manguo. Hata nashindwa nabadilisha gani? Angalia tu nimeanguka, nataka kuokoa lakini wananiambia toka. Wanataka kunipiga na rungu.
Kubwa kinachowauma ni kwamba wamedai hawakupata notisi ya kupahama hapa. Notisi waliyopokea ni makali ya matingatinga haya yakiporomosha walipowekeza.
Tumepewa hii shamba, tumeuziwa tu na mtu mwingine. Sasa hatukuwa tunajua ni ya mtu mwingine. Sasa tunaomba serikali aingie kati.
Kama sahi unapata ni wakati wa mvua, watoto wako wengine wameenda shule, wengine ni wadogo, alafu sahi hawana mahali pa kuishi kabisa.
Maafisa wa polisi walionekana kuwa ngangari tayari kukabiliana na yeyote yule ambaye angedai kuwa shupavu wa shingo.
Kindly, when you are purchasing land, ensure you go to the proper places. Go to the lands office. Find out, do your searches, so that when you're giving out your hard-earned cash, you should be able to get value for the same. It is a pity that some of you may be losing some property that you've been able to put up, not because of anything, but because of your ignorance.
Sasa niliamka asubuhi nikitafuta uniform niende shule. Hakuna, ikabidi tutoke mbio.
Kinachoibuka ni madai ya mwanamke huyu ambaye anakinzana na madai ya wapangaji hao.
You cannot put me in a situation where I answer that question. A court order was given and a court order was served as per the laws of this country.
Huyu mama amekuja ametubomolea manyumba, hatujui tunaenda wapi. Tunaomba serikali atusaidie, Manda akakuja hata na yeye atuonee hii vitu vile inaendelea hapa.
Hata hivyo, sasa wamewataka wadau wanaohusika kulizamia swala hili. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi zinakuja kupitia KTN News kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Tukutane baadaye.
KTN News. Get the whole story.